Ukiniuliza mimi tathmini ya hali nayoiona siku zote nasema na najiuliza sana kwa nini watu wa usalama, ni kwamba hali ya maisha ni mbaya sana. To be honest kabisa, Maria, honest kabisa, ogopa sana kwamba kuna siku chaos inaweza ikatokea kubwa sana nchini na ikakosa management. That's is my worry, na ndio sababu Chadema lazima tutake a very fundamental leadership towards this, otherwise tunaweza tukajikuta nchi imeharibika sana. Hali ya maisha ni mbaya, Maria, na kila mtu ana kilio, kila mtu ana kilio, sio mtu wa middle class, wa upper class, na kila mtu ana kilio. Na leo nilikuwa nina mkutano na tutaendelea na mikutano kesho kwenye peripherals kuambia wananchi wajitokeze kwa wengi kwa ajili ya maandamano. Unamwona kila mtu ana hasira, kila mtu ana uchungu, alafu una realize kwamba wako puzzled, kama vile hawajui cha kufanya. Na unapohutubia leo, nilikuwa nahutubia, nimeona kama watu watatu wanatoa machozi nilipokuwa naongelea nafanya narrative ya poverty ya mtu anaweza akatembea na soksi za mtaji wa 20,000 kilomita 40 afu asiuze hata shilingi moja. Sasa bodaboda wanaongezeka, mama ntilie wanaongezeka. This is a sign of poverty. Hizi ni sign za umaskini wa hali ya juu sana, lakini wafanyabiashara pia wanasafa. Sasa hivi importation imekuwa so difficult kwa sababu hakuna forex. Mfanyabiashara ona makampuni ya mafuta hizi multinationals hizi kubwa wanasaka dola kwa toyo, maanake kuna crisis kesho kutwa ya bidhaa madukani na especially bidhaa ambazo ni muhimu. Sasa purchasing power ina decline, lakini hakuna forex na huwezi tena kufanya importation. Bidhaa adimu kama sukari is 5000 kilogram kwa kilo, ukiwa na shilingi 10,000 ni nyama kilo moja, alafu mishahara ya kima cha chini ndio hiyo unaojua wewe. Ukiwa na 20,000 huwezi kununua nyama kilo moja, sukari na mchele. Kwa hiyo mtu anataka kula wali nyama anatakiwa awe na kama shilingi 25,000 mpaka 30,000 kama ana familia ya watoto watatu. Yaani maanake kama familia kwa ujumla wako tano mpaka sita, labda na msaidizi wa maanake, ununue nyanya, ununue kitunguu, ununue nyama, ununue mchele, yani kama ni gesi uweke percentage ya gesi, kama ni umeme ama ni mkaa uweke percentage ya mafuta. Kwa mlo wa kawaida sana wa familia ya watu watano wa wali nyama, familia inahitaji kuspend 25,000. Only very few back in days 25,000 ilikuwaga labda ni karibu kilo 50 za mchele. Leo you can only afford one meal kwenye familia ya watu watano mpaka watu sita, na huo ni mlo mmoja, Maria. Sasa ukifanya mlo, watoto wanywe chai asubuhi, wale chakula mchana, wale chakula mjioni, aya, kama ana umeme ama atumii gesi anunue mkaa eh. Nilinunua mkaa usiku, nilienda juzi Maria, nilikwenda sijui nilikusimulia, nafikiri nilikwambia nilikwenda kununua vitu, huwa napita kwenye genge fulani la mama zangu, nanunua vitu vya nyumbani vya kupika. Nimenunua nunua matunda, vitunguu kidogo pale na viazi vitamu, wakaniambia bili 53,000, 53,000, 54,000. Nikasema nyie, nikawatania nyie, mmeanza kumwibia tena mbunge wenu wakati nyie ni washikaji zangu bana. Hebu tuvihesabu. Nikamwaga kwenye siti ya nyuma ya gari, turudie kuhesabu, ikaja 63,000. Walikuwa wamesahau vitu vya 9,000. Nilipiga picha vile vitu, nikawa naviangalia, nikasema nani anaweza akaishi tena nchi hii? Kwa hiyo kuna aina mbili ya mapokeo tunaposema hali ya maisha ni ngumu. Aina ya kwanza ni middle class ama maskini wenye nafuu, mi wanawaita ni masikini wenye nafuu, kutokuona kabisa iwahusu, kutokuwaona kabisa iwahusu. Na hata leo nilivyokuwa nahutubia nilisema kwamba huu maskini unaowapinchi watu wa kawaida, ambapo nyiwe wafanyabiashara mnafikiri ni you are less concerned. Hata jana nilikuwa kwenye msiba wa rafiki yake na rafiki yangu baba yake amefariki, nikawa namwambia ulikuwa ni msiba, kuna wafanyabiashara wakubwa pale, nikamwambia nawaona nyie kwenye riski kubwa kuliko hao kwenye hali mbaya, kwa sababu hao watakata vichwa vya wake zenu kuja kula kuiba tu unga ama cornflakes. Nikamwambia mngekuwa na akili Mngejenga mahusiano mema na demokrasia sasa, kwa sababu siku hazihesabiki nyingi sana mbele. Watakuja watu wawakatekate vichwa, watakuja wavunje nyumba zenu, waingie tu kwenye friji wachukue chakula, kwa sababu Mara alisema "A angry man, a angry man is angry man." Na leo nimerudia kwamba nimerudia kusema kwamba sababu hawa watu watakuwa hawana means. Mimi na assume driver kama driver bodaboda amepewa pikipiki na tajiri apeleke shilingi 10,000 kwa siku, yeye kwa lazima weke mafuta wewe asubuhi labda lita 2, 7,000. Kwa hiyo maana yake anatakiwa akolekti shilingi 17,000 kabla hajapata pesa yake. Akipata sana pesa yake ni 5,000. Anaingia dukani, he cannot be able to buy 1 kilogram of sugar, rather hawezi kununua kilo 1 ya mchele ama ya maharage. Kwa hiyo huyu ana tolerate frustrations. Hii itakuja it will come end. Yani uvumilivu utafika mwisho, hakuna choice, utafika mwisho. Maria, tipping point huwa inamfika kila binadamu, inamfika kila binadamu, yani tipping point ya, hata mtu akichoshwa hata na majeshi makubwa kwa kiwango gani, inafika mahali na kinaya anasema to hell, to hell, acha iwe itakavyokuwa, kwa sababu nilitoa siku moja hapa mfano wale wakoma waliosema tukikaa hapa tutakufa na njaa, lakini tukienda tunaweza tukauawa na Washami, lakini tukapata chakula. Kwa sababu hata tukikaa hapa tutakufa na njaa, ngoja tujaribu zali. Sasa naona Arusha nani Tanzania watu wamefika tipping point, alafu wako puzzled, wako puzzled kabisa. Sasa na wana gain understanding kwamba maisha yao yamekuwa mabaya, yamekuwa magumu. Wamama Maria, wamama machinga wameongezeka. Mimi nilikuwa naongea habari ya kwamba vijana mjini wana watoto wanashindwa kulea watoto wao kwa sababu ya ugumu wa maisha, wanapelekea bibi zao vijijini, bibi kulisha wajukuu, aanze kubeba soksi za mitumba, chupi za mitumba na sketi za mitumba, aanze kuchoma mahindi barabarani, auze uji barabarani, anatembeza ili kulisha wajukuu. Bibi anakuwa frustrated na pressure ya maisha, unasikia bibi anaumwa sukari, na ndio maana siku hizi magonjwa yasiyo ya kuambukiza yamekuwa mengi sana. Ukienda pale Jakaya Kikwete pale kwenye wanaojishughulisha masuala ya moyo, hali yao kuna wagonjwa wengi kwelikweli, na wengi wengine ni vijana, hypertension, watu wana compromise chakula. Kwambia Maria alienda siku moja kununua, natafuta chuma fulani hizi used pale panaitwa Kereketo. Sasa and, no, yes, nimeenda kutafuta chuma kana mali nikawa nakula, nikaagiza kwa mantilie chakula, nilikuwa na some few guys wakati wananitafutia hiyo chuma. Sema, wali mbona mwingi sana afu na bei rahisi, unapataje faida? Jamaa mmoja akatoka pembeni akaja akaniambia, mheshimiwa, nakula amira hiyo, akafanya kama jokes, lakini juzi nimesikia Dr. Janabi anasema kuna crisis kubwa sana ya magonjwa ya figo. Figo imekuwa ni crisis kubwa sana Tanzania, lakini kwa sababu ya watu wana compromise chakula, watu wana compromise dawa, watu hamna mtu hawezi kumwona daktari, kwa mtu anajitibu na Google. Anajitibu na Google ugonjwa ambao angeudiagnosis for example kwa kufanya blood works, huo ugonjwa anakuja kudiagnosis kwenye hatua za mwisho ambako ndugu zake wanampeleka hospitalini, ndo anajikuta yuko ugonjwa umeshakuwa chronic, kwa sababu ile mwanzo wa kuchukua zile initiative za mwanzo, kwa sababu hakuwa na pesa. Nilikutana na mama mmoja Maria, nilisema siku moja Maria Pesi hapa, nilikutana na mama mmoja duka la dawa anatafuta, anaomba, mimi niko nyuma yake, na ilikuwa ni jioni tu hivi, nimekaa nyumbani nikasikia na mimi na flu, nikasema ngoja nikatafute dawa ya flu. Usiku saa 3 ilikuwa ishaingia ndani, saa 4 nafiki, nimequeue nyuma yake yule, nasikia anaomba kuuziwa robo dozi, anaomba kuuziwa robo dozi, robo dawa 7,500. Nikaambia yule nesi yule pharmacist pale anataka dawa shilingi ngapi? Akasema 7,000. Nikamwambia mpe pesa yake, mpe na hiyo dawa full dose. Alipogeuka yule mama akanifahamu, akaanza kulia, akanieleza jinsi kwanza ambavyo amestruggle hata kuambiwa anaumwa, ilikuwa ni UTI tu. Sasa baadaye alivyoondoka, nikaanza kuongea na ule dada pale, nikamwambia bwana, vipi? Akaniambia mheshimiwa, siku hizi tunauza robo dozi tu, watu hawana hela. Sasa kuna crisis ya health ambayo inasababishwa na poverty. Watu wana compromise sana afya zao kwa sababu hawana hela kumwona daktari, wanajitibu na Google ama wanajitibu umaskini umeongezeka. Ukiona hata nilikuwa nataka kutweet leo kwamba hata hii Dr. Janabi anasema watu wengi wame magonjwa kama ya figo, ini na mengine yameongezeka, ni pamoja na watu Kuashumu mitishamba bila kuwa na ratio sahihi kwamba inafanya kazi. Unakuta watu wanakunywa mamizizi kwa sababu hawawezi kumwona daktari. Kwa hiyo imekuwa ni watu wanajua kabisa, wanashumu mamizizi, anaambia bana dawa fulani mimi ilinisaidia, kumbe ile mamizizi yale anachemsha anakunywa bila kipimo, kumbe yale yako against kidney, yako against the liver, wana watu. Kwa hiyo kuna crisis Maria, yaani ukifanya analysis kwamba kuna crisis katika hii nchi, kuna crisis kiasi gani, actually unaogopa, na kama yani unaogopa kabisa, na unaona jinsi gani hao jamaa wame mismanage nchi. Kwa hiyo hali ni mbaya, na kila mtu anayenisikiliza lazima ajali kuona huruma. Na watu wenye hali mbaya sana wakati mwingine wanakuwa hawaelewi hata ukifafanua mambo, hawaelewi hata ukifafanua mambo. Sasa ndo kuna saa unasema nita give up kwa sababu hawaelewi, unasema nitakuwa nafanya dhambi kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi struggle lazima tuendelee nayo na lazima tuwe consistent kwenye hii struggle, sio kwa sababu watu wanatuelewa sana, ila ni kwa sababu watu hawatuelewi. Yaani tuendelee na mapambano kwa sababu watu hawatuelewi ama watu wanatuelewa, lakini sababu ya msingi itakuwa ni kwa sababu watu hawatuelewi, sio kwa sababu watu wanatuelewa, kwa sababu kama hawatuelewi na wako kwenye mateso na mkandamizo mkubwa wa maisha kwa kiwango hichi, maana yake wanahitaji our math, sisi ambao tunaelewa. Maana yake ni kwamba kuna sacrifice ya kuchukua, kuna commitment ya kupay, na ndio hii kama je, mnakesha hapa mnafanya mijadala hii ya kupromote awareness ya understanding. Sasa CCM wameweza nini? CCM wamefanikiwa kutufanya kuwa wapumbavu na wenyewe kuwa wapumbavu. Na CCM wamefanikiwa kuangamiza nchi kabisa. Hakuna Maria, sijui kama mnanielewa hata mimi na nyie hata napata shida, yani napata shida hata kama hata hawa na wenyewe wananielewa, wanajua ninachokisema. I really get it, yani napata trouble yani kabisa yani, eh? Na yani napata shida kwamba hawa watu hata hivyo marafiki zangu hawa wakina Maria hawa wakina Libe hawa wakina Biudi Mohamed hawa wanaelewa. Mimi juzi nilikuwa nawaambia hata matajiri fulani, nawaambia jamani, mnaiona kesho ya wajukuu zenu, mnaona hizi property kwamba zitachoma moto, mnaona mashamba mnayo accumulate kwa influence kwamba yatakuwa let down, mnaona do you, yani mbona mko blind kwa kiwango kikubwa sana? Mnafikiri wanawake zenu wataendelea kuendesha magari ya samani, wapite barabarani wakaweke nywele za 100,000, 200,000, 1,000,000, 3,000,000, wakatengeze kucha kwa 500,000, alafu kuna mtu ana chakula, watauawa. Watoto wenu walioko nje huko wanaosoma mna expect watakuja na elimu pamoja na exposure? They will never be able kuenjoy life. Hii nchi itakwenda kuzalisha gangsters, thugs, itaenda kuzalisha nani wale criminal ambao wako organized kabisa, kwa sababu I mean, situation itakuwa more difficult sasa. Na ndio maana mimi nime hata jana juzi nilikuwa kwenye msiba wa Makonda, nani wa nani huyu mzee Lowassa, nikakutana na yule muuni na akakimbilia kabisa, naona anataka kusteji picha.
Lowassa.
Nilisema kama sisi tunatamani mataifa ya nje wakati mwingine yaweke sanction dhidi ya demokrasia, hawa watu ambao wamekandamiza haki za binadamu, wameua watu, wamedhalilisha watu, wametesa watu, wamekuwa magavana na watu wakawa kwenye, wamekuwa magavana na wakati wao wa utawala wao watu wamedhalilishwa, wameita watu ni drugs cartel, wamechukua wanawake na kuwakusanya na kuzalisha marriage za watu. Hawa watu wanahitaji kweli respect, kwamba mtu anayepita barabarani anakudhalilisha, anakutukana, mtu anayepita barabarani amini, hatuwezi kukubali kwamba matusi na udhalilishaji na kukandamiza watu na kuumiza watu na kutesa watu, we cannot agree kwamba hiyo ni sehemu ya siasa, kwamba mtu anaweza kukuambia unauza madawa kulevya kwenye public, alafu vitu vinabaki kwenye rekodi, ama makamu mwenyekiti wako anasema huyu mtu aliplot assassination against me na taarifa mtu kapigwa risasi kafanya nini, tunazo taarifa za marafiki zetu wamepotea hapo Dar es Salaam wakina Beni Sanane, alafu huyu mtu anafikiri tu anahitaji peace tu, na wakati mwingine nafikiri tunahitaji kuweka sanctions dhidi ya watu wa aina hii, yaani kama wamewekewa sanction na mataifa mengine ya kwamba hawa watu hawaruhusiwi kusafiri kwa sababu wamenyang'anya haki za kuishi za watu. Nafikiri sisi pia tunatakiwa kujenga culture sana ya Ya kupose sanction kwamba I cannot smile with a person ambaye anaweza akasimama tu anaenda anamuita mwenyekiti mwizi wa sadaka, anasema huyu amejenga nyumba kwa ruzuku, ameiba pesa za chama, huyu anauza madawa kulevya, ana watoto na hivi vitu vinabaki kwenye footprints.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.